Uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kama sio dizeli. Nikuhabarishe tu ama nikuambie tu ama jambo la kwanza tuseme tu kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia afya njema na hatimaye tunaweza kuendelea na harakati zetu za kila siku ama za kutafuta riziki ama mkate. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, you make sure that your number one, number two and number three, the last one anakuwa ni mtu mwingine. Tuna jump moja kwa moja katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinaangazia masuala mbalimbali ya burudani ambayo yametokea kwenye entertainment. And guess what? Leo tunaangazia urejeo wa Alikiba, namna ambavyo King Kiba anavyorejea kwenye ushindani wa muziki taratibu, lakini pia tu, wakati huo huo tunaangalia namna ambavyo Alikiba anavyotumia nguvu za wasanii ambao of course ni wadogo kwake in terms of ukubwa, yani ukubwa ule heshima ni wadogo sana, lakini hawa wasanii ni wakubwa kwake in terms of number, yani wana namba kubwa kwenye hizo digital platform, yani iTunes, Boomplay, Spotify, YouTube na kwingineko kote, namba zao ni kubwa. Sasa hapa ni mahali ambapo nataka nidadavue kwa mapana na marefu, na ninaomba na wewe uketi utulie, ili usikilize fakti zangu. Miaka miwili mitatu ni kama Alikiba alitoka kwenye soko la ushindani wa muziki, ni kama Alikiba alitoka kwenye soko la ushindani wa muziki na muziki wake ukawa yeye akipata namba ndogo he don't care, akipata namba kubwa alikuwa ni mtu ambaye hajali. Lakini pia Alikiba hakuwa ni mtu ambaye alikuwa ni content kwenye mitandao ya kijamii, yaani hakuwa mtu ambaye ukiweka content yake, yani hakuwa talk of the town. Nadhani labda nirahisishe hapo. Sasa kuna namna ambavyo Alikiba anarejea katika game, kuna namna ambavyo Alikiba anawatumia vijana ili yeye aweze kurejea katika game. Hii ni akili kubwa sana ambayo Alikiba anaitumia. Angalia namna ambavyo Alikiba anavyofanya kolabo na hao wanamuziki ambao ni kizazi kipya, na hapa nitajikita zaidi kwenye namna ambavyo Alikiba anafanya kolabo na wasanii ambao wametoka WCB, tena ni wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri wakiwa pale WCB. Wasanii ambao wametoka WCB ambao hawafanyi vizuri, hatumuoni Alikiba akiwatumia hao wasanii. Mimi nitawataja tu. Hatuoni Alikiba akifanya kazi na Lavalava, hatuoni Alikiba akifanya kazi na Rich Mavoko ambaye pia alikuwa WCB. Hatuoni akifanya kazi na hao, ila tumeona Alikiba akifanya kazi na Rayvanny, tumeona Alikiba akifanya kazi na Harmonize, tumeona Alikiba akifanya kazi na Mbosso. Hawa ukizungumza kile kizazi cha WCB ama ukizungumza kile kizazi cha Diamond Platnumz ambacho ni kikubwa ama ambacho kizazi ambacho Diamond alikitengeneza kwa ukubwa, utataja mtu kama Harmonize, utamtaja Rayvanny, utamtaja Mbosso. So Alikiba amekuwa akitembea kwa hawa vijana akifanya nao kazi, kitu ambacho binafsi naona mnufaika mkubwa ni Alikiba na sio Harmonize, sio Mbosso, sio Rayvanny. Anayenufaika zaidi ni Alikiba kwa sababu of course ni msanii mkubwa, ana heshima kubwa, lakini ananufaika kivipi? Ananufaika kwa sababu Alikiba alikuwa hazungumzwi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama umefuatilia sasa hivi Alikiba anazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kufanya kazi na hawa wasanii waliotoka WCB ni kitu ambacho kimesaidia sana comeback ya Alikiba, ni kitu ambacho kimesaidia sana Alikiba kuwa anazungumzwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wanaanza kurelate kwamba kwa sababu labda Harmonize alitoka kwa vita kubwa sana akiwa WCB, Akiwa pale WCB alitoka kwa vita kubwa sana, vurugu, na wote tunajua hata baada ya kutoka alikuwa kama ni hasimu wa Diamond Platnumz, ama ni hasimu ama ni kama hawaivi chungu kimoja, hawapiki chungu kimoja, yani hawazungumzi tena. Sasa kitendo hiki Alikiba alipofanya kolabo na Harmonize, watu wakaanza kuunganisha doti kwamba kwa sababu pia Alikiba hana mahusiano mazuri na Diamond, kwa hiyo amemfuata Harmonize ambaye pia hana mahusiano mazuri na Diamond ili kutengeneza tension fulani, na hiyo sio dhambi. Mimi sioni dhambi kwa Alikiba kuwatumia au wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Mbosso. Mimi sioni dhambi. Lakini pia hapo hapo watu wakaja kushtuka tena walipomuona Alikiba anafanya kazi na Rayvanny. Of course mwanzoni Rayvanny wakati anatoka WCB alikuwa na mahusiano mazuri na WCB. Lakini kama umechunguza kwa makini sana, hivi karibuni Rayvanny amepoteza ukaribu na WCB. Yaani ule ukaribu, actually achana na WCB, ule ukaribu aliokuwa nao baina yake yeye na Diamond Platnumz ni kama umepotea. Kwa hiyo watu wanachukulia hiyo kitu na kuanza kuunganisha doti kwamba kwa sababu pia Rayvanny ametoka WCB na sasa hivi ni kama hana mahusiano mazuri na Diamond Platnumz, that's why Alikiba amefanya naye kazi. Haikutosha hapo, bado Alikiba amefanya kazi na Mbosso. Na wote tunajua wakati Mbosso anatoka WCB kulikuwa kuna vuta ni kuvute. Baba Levo akazungumza vitu vingi sana juu ya Mbosso, mambo ya kuandikiwa power na nini. Diamond tulimuona na yeye anaandika maandiko yake kuhusiana na Mbosso. Mbosso naye akawa anaandika, anaongea vitu vyake na nini. Mambo yalikuwa ni mengi, vuta ni kuvute ilikuwepo, lakini ukiyachunguza sasa yote haya ni kama Alikiba ananufaika pakubwa sana kwenye swala la kolabo yake pamoja na hawa wasanii ambao wametoka WCB. Nini maoni yako? Nini busara zako? Nini fakti zako? Lakini to me, kwangu mimi sioni tatizo lolote lile Alikiba akifanya kazi na wasanii ambao wametoka WCB. Sioni tatizo lolote lile. Sioni, kwa sababu muziki unataka hivyo, na huwezi kumwekea mtu mipaka kwamba usifanye kazi na huyu, usifanye kazi na huyu, usifanye kazi na huyu. No. Lakini lazima tuzungumze ukweli kwenye hii project, mnufaika mkubwa ni Alikiba, tofauti na Harmonize, Rayvanny na Mbosso. Nini maoni yako? Nini busara zako kwenye comment section hapo? Tuambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media. Unaweza ukasubscribe, ukalike na ukashare, ukaweka comment.